Hiyo nashukuru kwanza kuja kutuona. Mimi naitwa Ongala, Vie Ongala George. Alafu kwa jina ya hapa kisi wananipa heshima, wananiita tu Vie Ongala.
Naam, Vieux Ongola, hapa tuko kwenye uwanja wa Entente Sportif. Tumewakuta mko mnacheza mechi ya kirafiki, lakini ni mechi ambao imekuwa na zawadi. Mshindi ameweza kupata zawadi, ni timu inaitwa Africa Sports. Tuambie hii timu ya Africa Sports iliundwa lini na kwa nini mliita Africa Sports?
Kwanza jina ya Africa Sports ilitoka katika ile jina ya Africa Sports ya timu ya Abidjan. Unajua kama katika Afrika ile timu ilikuwa mashuhuri sana, na mpaka hivi ni timu mashuhuri sana. Alafu tulipendelea sana kuipanga hii timu yetu ya wazee tuseme ya veterana jina Africa Sports kwa sababu kulikuwa wazee au wa vijana wengine wenye kujua mpira. Sasa tukaona kama hii jina inafanana kabisa na ile timu ya Abidjan, na iliundwa unaweza kuwa mwaka wa 1984 hivyo, 84, 85.
Naam, Africa Sports tayari sasa hamna timu nyingine ya daraja la kwanza, la pili, aidha la tatu mpaka la nne.
Ndiyo tuliwahi kuwa na hiyo fikira. Nakumbuka kuko ndugu yangu anaitwa Kinshasa, waliwahi kufanya timu inaitwa Star kichwa namna vile, lakini ilikuwa ni wazee wa vijana wenyewe walicheza mpira zamani, wakafanya timu lakini ikawa ya veterana, lakini wakatakaka kwenda kuingia katika ligi kuu, ikaonekana waliwakatalia, sema hapana, nyinyi mubakie ku veteranato. Lakini sasa sisi ni timu ambayo ya kujifurahisha, hatuko katika ile mambo ya ligi wala nini, ila kwa historiquement ni timu ambayo ishafanya vitu vingi sana. Tumeshasafiri kwenda Uganda, tumeenda Rwanda mara nyingi, Bukavu, Uvira. Kwa kweli na wakifanya tournoi ya matimu za wazee, sisi tunakaa imara sana na tushakabeba vikombe.
Na mmeandaa mechi, ni timu ya Africa Sports ya wazee, lakini mmeandaa mechi na mmegawa timu moja, ni nyinyi wote mlikuwa Africa Sports, lakini timu moja imeweza kuibuka na ushindi. Idea ilitoka wapi na kwa nini mliamua kucheza nyinyi wenyewe, hamkuweza kuita timu nyingine ili muweze kucheza naye?
Katika timu hii ya Africa Sports kweli jinsi unasema fikra ilikuja katika sisi wenyewe kwa wenyewe tu, tukasema kwa kutaka tuipe motisha hii mazoezi ambayo sio tunafanya tuifanye kama iko kama vile ni ushindani. Sasa ni si wenyewe kwa wenyewe, ikaonekana kuna watu ambao wenyewe watajitoza maki wawe wa viongozi katika sisi wenyewe kwa gisi tutakuwa tunagawa, na kweli ilifikia tukagawa, watu wakatoka watu sita, wale wakafanya sasa eliminatoire direct make kutoana. Sasa katika ile kutoana kulikuwa turo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ine mpaka gisi tulifika kunusu final, na kukatokea wawili ambayo wenyewe umeona leo wamecheza, manake hao ndio walikuwa katika wenyewe walifika ku final. Tukasema lakini lazima tufanye hii iwe na zawadi, na ndio maana uliona tuko na zawadi tutampatia ambaye ameshinda, lakini ni sisi wenyewe kwa wenyewe, na mwenyewe alishindwa na yeye atapata zawadi.
Na hiyo zawadi ni zawadi gani? Kuna bahasha, kuna kombe, ni zawadi ipi?
Kwa kweli nakusifu, swali zako nzuri sana. Mshindi wa kwanza atapewa kikombe kubwa, mshindi wa pili atapewa kikombe kidogo. Lakini katika tu hawa watu vijana walikuwa wanacheza wa timu zetu, kuna zawadi tutatoa kwa ule mmoja alifunga mabao mengi, kwa ule mwenye alijionyesha kabisa kama ni kijana au mzee ambaye mwenyewe alishamiri.
Alishamiri.
Na maki tunasema kuna wa vijana na wazee. Mwenye alifunga magoli mengi kwa wazee na mwenye alifunga magoli mengi kwa vijana. Mwenye alicheza vizuri kuliko wengine kwa vijana na mwenye alicheza vizuri kwa wazee, wote watapata zawadi ya bahasha. Kuna bahasha ambayo tuna watarishia.
Na kama sio siri, zawadi ya pesa kiwango gani?
Hey, Hapo sasa ndio sitakwambia sababu hiyo ni siri ya viongozi wenzangu, lakini ni motisha tu, ni zawadi tu ya motisha, sababu sisi wenyewe kwa wenyewe na uwezo wetu si mkubwa sana, ni uwezo wa kawaida tu.
Na yule ambaye anataka kujiunga na Africa Sport, panahitajika nini ili aweze kujiunga na timu yenu Africa Sport, na mafanyia mazoezi lini hapa kwenye uwanja wa Stade Sportif?
Mazoezi tunaifanya kila Jumapili, na mwenye akitaka kuja kujiunga na sisi hatuna sharti kubwa sana, isipokuwa unakuja unanunua kadi ya wa memba, alafu tunakuandika na unakuwa unakuja unafanya mazoezi. Hata kama ufanya mazoezi unakuwa tu shabiki hapo kwenye jukwaa hapo kila siku ya Jumapili. Hatuna masharti makubwa sana na tunapenda sana watu.
Na kila mwezi hakuna kutoa pesa.
Ndio hatutoi kila mwezi, tunatoa kila wiki. Kuna mchango fulani ambayo tunatoa kwa kusema tulipe kiwanja, na kukiwa mwenyewe akaumia hiyo mchango mdogo huwa tunatibisha wachezaji wetu wenye kuumia uwanjani.
Na Africa Sport ni timu ya wazee. Kuna faida kwenu kufanya mazoezi Jumapili?
Yes, hapa nikikwambia mimi hutakubali miaka yangu niko nayo kutokana na mazoezi. Mimi na miaka 70. Hiyo hapana eti ni uongo nini, niko na miaka 70. Alafu ukija kunigonga utasikia kama mimi ni chuma. Kabisa mazoezi na faida na sisi sana. Kwa kweli.
Neno la mwisho kwa vijana, neno la mwisho kwa wazee ambao wameikaa tu nyumbani hawataki kufanya mazoezi yale ya kuwa wana uwezo wa kuweza kujiunga na timu mbalimbali za wazee.
Kwanza nataka nikufahamishe kama kwenye picha kama uliona wa vijana wengi unakutana ni watoto wetu, na wengi unakutana saa zingine ni wajukuu, sababu sisi tumependa tugombolewe, sababu unaona leo hata kama anakuambia nina miaka 70, kesho kesho kutwa mwili saa zingine hutakubali. Sasa tuna bahati ambao wenyewe tulizaa, kuna vijana ambao wenyewe watatugomboa sisi, tutawarisia hii nani timu, alafu naona kama itakuwa ni maendeleo. Wale pale unaona ni watoto wetu na wajukuu zetu. Alafu mzee mwenyewe samahani, mzee mwenyewe unaona anaweza kuwa iko nyumbani kwa kweli afate mfano wangu, ingawa saa zingine si mzuri sana, lakini wakiniona hivyo utasema kwa kweli huyu baba saa zingine miaka 70 ni uongo. Waje kufanya mazoezi, hata kama sio kwa timu hii ya kwetu, wanaweza kutafuta timu nyingine, au kila siku asubuhi au Jumapili wakimbie kimbie. Mazoezi ni mazuri sana kwa afya ya mwanadamu.
Tunakushukuru President
Na mimi nashukuru sana TV Indundi.
Indundi.